Taarifa ya kamati kuu ya Chadema ilifanya marejeo ya taarifa mbalimbali za kimataifa, lakini kubwa zaidi taarifa ya mwisho kabisa ya mwezi wa 5 ya hali ya uchumi kama ambavyo inatolewa na Benki Kuu. Sasa hoja za kamati kuu ya Chadema zilikuwa nini? Nafahamu miongoni mwenu mlikuwepo, miongoni mwenu mlipewa ile nakala. Sitaenda kwa undani sana, lakini nazungumza ili kuikumbusha serikali itujibu na sio ilete maneno maneno ambayo hayawasaidii Watanzania. La kwanza, tulizungumza juu ya akiba ya chakula. Kusema hivi, mwaka 2015 akiba ya chakula nchini ilikuwa ni tani 406,846 mwaka 2015, wakati Rais Jakaya Mrisho Kikwete anamaliza muda wake. Miaka miwili baadaye, mwaka 2017, akiba ya chakula imeporomoka kutoka 400,000 kwenda tani 74,826. Bei za vyakula, sababu ni muhimu mkaelewa, ni muhimu vile vile tuwakumbushe kwamba serikali inapokuwa na akiba ya chakula ya kutosha kwenye ghala la taifa, inakuwa na uwezo wa kudhibiti bei holela kutoka kwa wauzaji binafsi kwenye maghala binafsi. Matokeo yake ni kwamba tunategemea soko liamue watu wananunuaje vyakula. Sasa nini kimetokea? Kipindi ambacho ghala la taifa limejitosheleza na sasa ambavyo ghala la taifa liko katika hali ilivyo sasa. Bei ya gunia la mahindi, nataka wakitujibu watujibu hizi hoja. Yaani wasijibu hoja nyepesi, wajibu hizi na wala situtengenezee hoja. Sisi tumewapa hoja, watujibu hoja. Gunia la mahindi 2015 lilikuwa shilingi 47,163. 2017 90,149. Mchele kutoka 162,000 kwenda 176,000. Hali kadhalika mazao mengine bei zimeongezeka kati ya asilimia 60 na 80. Na sihitaji kusema madhara ya gharama za kupanda bei kwa chakula. Sababu kuna vitu unaweza usivifanye. Mtu unaweza, kama ulikuwa ni mpenzi wa kunywa bia mbili, unaweza usinywe bia, ukaamua kunywa maji. Lakini linapokuja swala la chakula, ili mradi wewe ni binadamu, lazima ule chakula, lazima unywe maji, bila hivyo unakufa. Sasa tunataka majibu. Hili halijajibiwa. Malengo yalikuwa ni kilimo kikue kwa asilimia 6, mpango wa taifa wa miaka mitano mitano, kwamba kwa nini kilimo ambacho kinaajiri asilimia 75 ya Watanzania, ambacho ndani yake asilimia 80 ni wanawake, kwa nini kinaporomoka badala kwenda mbele? Lakini vile vile watupe mpango mkakati, sababu tulisema miaka miwili iliyopita fedha zilizotengwa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea ilikuwa bilioni 78, na bado hiyo ilikuwa haijitoshelezi. Tulizungumza kuhusiana na hali ya ukata nchini. Tulizungumza kuhusiana na wafanyabiashara kushindwa kulipa mikopo serikalini. Na tunashukuru kilichozungumzwa juzi leo kimezungumzwa na taasisi ya wafanyabiashara.
na uwekezaji. Wamezungumza changamoto ambayo sasa hivi mabenki yanakumbana nayo. Kwanza, kwa mimi leo Halima ambaye ni mmoja anategemea mshahara wangu, sina watu 10 ama 20 ama 100 huko nyuma ambao wananitegemea mimi kuwalipa mishahara, ambao na wao na watu wanaowategemea, ndio benki inaniona wa maana kwa sababu tu nina security ya mshahara. Kwa taarifa hizi zinatuambia kwamba mabenki hayakopeshi tena kwa sababu uhakika wa kufanya biashara kwenye nchi hii ni duni. Hizi taarifa, ukiangalia taarifa za World Bank ya mwezi April, imesema kwamba sasa hivi hata mabenki ya biashara kukopesha watu imekuwa ngumu kwa sababu mzunguko wa fedha ni hafifu, kwa wanaweka vizingiti vizito pamoja na interest rates kubwa sana ili watu wasiweze kukopa. Taarifa za BOT zimeonyesha, taarifa za Benki ya Dunia zimeonyesha. Kwa kutuambia kwamba Tanzania ndio inaongoza ama nchi ambayo inaongoza kwa uvutio wa uwekezaji kwa Afrika Mashariki, wakati ripoti hii iliyotoka hivi karibuni inaonyesha kwamba Kenya ndio inaongoza. Sasa afu imeibuka tabia, nikisema ya hovyo naambiwa tena mchochezi. Tabia ya hovyo watu waambia msisikilize wanasiasa, tufanye kazi. Hivi kuna mtu ambaye hajui kwamba sisi wanasiasa ndo tunaamua mustakabali wa nchi? Yaani kuna mtu mwingine anayeamua mustakabali wa nchi zaidi ya mwenyekiti wa kitongoji, diwani, mbunge, waziri, rais? Maana yeye ni mwanasiasa. Asingekuwa mwanasiasa asingegombea urais. Sasa tunadanganywa kwamba msiwasikilize wanasiasa. Wakati sisi wanasiasa ndo tuna data. Sisi wanasiasa ndo tunaweza kuchambua haya mambo kwa sababu tuna taarifa ambazo wananchi wa kawaida hawana. Sasa wanawajaza upofu, msiwasikilize.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.